آله الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujaanza majlisi yetu leo, napenda kuwaomba samahani kwa kuchelewa kuanza, kwa sababu mimi leo nilikuwa niweko Nairobi, kulikuwa na majlis nyingine, na nikapanga kwa kuwa nitakwenda Nairobi na nitarudi kwa wakati, lakini kwa bahati mbaya ndege zikawa zina matatizo. Sasa kwa sababu ndege zimechelewa na mimi nami nikachelewa kuondoka. Ilikuwa niondoke kwa wakati nifike hapa kwa wakati, lakini mabadiliko ya ndege yakatuharibia mipango yote. Lakini pia katika hili tuna funzo kubwa ambalo lahusiana na haya tunayoyazungumza. Mimi nilipoondoka nilitegemea ndege, nikaamini mipango impangika, nitaondoka saa hii, nitakwenda, nitaondoka Nairobi saa hii, nitafika hapa, tutaanzisha. Lakini kosa nililofanya kubwa, sikuwata wasia, nikichelewa nani ashike yale tuliyosoma jana. Haya ndiyo matatizo, kwa sababu sikuwata wasia, sikumwatia Dr. Khatibu, sikumwatia Sheikh Hassan, sikumwatia yote. Namhakikishia Sheikh Ali, mimi nitakwenda inshallah, nitarudi, nitawahi. Na haya ndio onyesha mipango, ikiwa hukufanya hili jambo dogo ni hivi. Haya la Mtume sallallahu alaihi wa sallam, aondoke tu awe hakuwatia mtu, ndio pale atokeapo balaa. Kwa hivyo tumpata nafunzo hapa, na inshallah na mimi sitarirudia tena hili. Nikiondoka hata kama nategemea ndege, lakini nitahakikisha na hata khalifa nyuma inshallah. Sasa tuendelee na maudhui yetu. Tulizungumza jana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa wakati wote, na kwamba ataendelea ila yaumil qiyama. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ana umri ukilinganisha na maisha ni mfupi sana, miaka 63 alioishi. Kwa hivyo akiondoka nani ataendelea? Tukazungumza kwa kulikuwa na ndia tatu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za kufanya. Moja ilikuwa ni aondoke awatie Waislamu litakalokuwa nyuma na liwe, yeye hayumo tena. La pili mkuwatia Waislamu wa wenyewe waangalie nani watamtagua. La tatu ni yeye atague mtu kabla hajaondoka. Tukayapia mawili ya kwanza, tukaona kwa kuwa hayumkin kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atashika hilo. Tukabakiwa na moja, tukaonesha kwa baadhi ya ushahidi, tukasema kwa kuwa hatutatoa ushahidi mwingi kwa sababu katika majlis zilizotangulia tumetoa ushahidi mwingi sana. Kwa hivyo wale ambao wataka kupata tafsili ya ushahidi wakisikiliza kanda za miaka ya nyuma watazipata kwa urefu zaidi. Lakini tukadondoa tu baadhi ya ushahidi kwa mukhtasar wa kuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa ametagua mtu wa kushika mahali pake akiondoka, na baada ya yeye na baada ya mwingine. Tukaonesha kwamba alihusia kabla hajafariki kwamba Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam ndiye atakayeshikilia uongozi wa Waislamu baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka, na baada ya yeye itakuwa ni Imam Hasan, na baada ya Imam Hasan ni Imam Hussein, mpaka watimie viongozi 12 kama alivyohusia yeye mwenyewe katika ahadithi zake ambazo zimo katika vitabu vya madhhabi yote, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema waandamizi wake watakuwa ni 12 na wote watakuwa ni Makureishi. Lakini tukasema kwamba tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na majaribio ya kumziba nafasi hii, kumzuia Imam Ali alayhi salam asishikilie mahali pa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na tukawaonesha jinsi gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotaka kuandika wasia ambao amesema tukifuata wasia huo hatutapotea baada yake, namna gani ilizuiwa asiletewe vile vifaa vya kuandikia wasia kwa kisingizio kwamba alikuwa homa imemzidi sana, hajui yasemalo, ameanza kuweweseka na kupiswa. Na tukaonesha vile vile katika hadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyosimama mahali paitwapo Ghadir Khum, na akatangaza kwamba yoyote yule ambaye amkubali yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba ndiye mwenye kumtawalia mambo yake, basi na Imam Ali alaihi salam ndiye mwenye kumtawalia mambo yake. Tukaonesha vipi kulikuwa na jaribio na liko mpaka leo la kuifasiri hadithi hii kwa namna ambayo itamtoa Imam Ali katika uongozi wa Waislamu, kwa kuambiwa kwamba neno maula lina maana rafiki, na Mtume alilolitangaza aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, ni kwamba alikuwa amekusudia kusema yoyote ambaye mimi ni rafiki yake, basi Ali naye ni rafiki yake. Tukaonesha kwamba tafsiri ya namna hii ni kichekesho, kwa sababu haingii akilini wala haikubaliani na lile fuo la maneno kama yalivyo katika khutba yake. Tukaonesha vile vile kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kwamba akiondoka yeye atuachia vitu viwili ambavyo tukishikamana navyo hatutapotea. Kimoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ya pili ni watu wa nyumbani kwake, yani itrati ahla baiti. Tukaeleza namna gani katika mizani ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi hii ya kitabu Allahi wa itrati ahla baiti ina uzito zaidi kuliko hadithi ya kitabu Allahi wa sunnati, lakini imetangazwa zaidi kitabu Allahi wa sunnati kuliko kitabu Allahi wa itrati ahla baiti. Na tukaonesha kwamba kitabu Allahi wa sunnati ni hadithi ambayo haina mashiko kwa sababu ya wapokezi wake waliomo. Lakini hata kama tutaichukua kwamba ni kitabu Allahi wa sunnati, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yake. Katika jumla ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hiyo ya kusema kwamba nimewachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na itrati ahla baiti. Katika jumla ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni hiyo ya kusema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Katika jumla ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ile isemayo alkhulafa'u min ba'di 12 wa kulluhum min Quraish. Zote hizi ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, lakini hazikutiliwa nguvu huku kwetu kama tutakavyoona baadaye sababu za kutotiliwa nguvu. Sasa hayo tulisema ni wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuhai.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwa kuwa kutakuja wakati atafariki. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, hatukumjalia kiumbe chochote kabla yako wewe kuishi milele. Basi afa in mitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, wao ndio watabakia milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaonesha, aya ya Qur'ani imeshuka ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hataishi maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wazi katika aya hii, hakuwa Muhammad illa rasulun, illa ni mjumbe tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kabla yake yeye wamepita mitume. Kwa hivyo ikiwa mitume waliotangulia wamepita, na Muhammad naye atapita. Afa imata, basi je akifa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kutil, au akiuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, yani mtarudi kwenye ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza, Muhammad akifa basi ndio dini itakwisha nayo au dini itaendelea? Waman yanqalib ala aqibaihi, na yoyote akirudi nyuma kwa visigino vyake, falan yadhurra Allaha shay'a, hatamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajzi Allahu shakirin, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru, wale wenye kuendelea na dini ya Mwenyezi Mungu hata baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuondoka duniani. Kwa hivyo aya kama hizi zilikuwa za watayarisha Waislamu kwamba utakuja wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatakuwa na sisi, na ndiyo sababu ikawa kabla ya kuondoka yeye afanye mpango wa nani ataendelea kutuongoza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ulifika wakati akafariki dunia, aliugua, na ulipofika wakati wake akafariki. Sasa haya yote aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuma, alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nini ilikuwa matokeo yake? Alipofariki walikuweko waliokubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amefariki, na wako waliokataa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amefariki, wakasema kwamba haiwezekani Muhammad kufa. Muhammad kama Nabii Musa ilivyokuwa amekwenda kukutana na Mola wake tu katika mikati, atarejea, hakufa. Na wakawa wakali, akasema huyu bwana kwamba yoyote atakayethubutu kusema kwamba Muhammad amefariki nitamkata kichwa chake. Yoyote atakayesema kwamba Muhammad amefariki nitamkata kichwa chake. Hakuna asemaye Muhammad amefariki ila mnafiki. Hakuna asemaye Muhammad amefariki ila mnafiki. Muislamu hawezi kusema Muhammad amefariki. Wakati huo akifa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Khalifa Abu Bakar alikuwa hayuko, alikuwa mahali pamoja paitwa Sunh, kiasi cha maili 3 kutoka Madina. Huku Umar bin al-Khattab aranda kusema kwamba yoyote atakayesema Muhammad amefariki nitamkata kichwa chake. Hasemi Muhammad amefariki ila mnafiki. Lakini kina Imam Ali na jamaa wengine wanaojua wajua kwamba amefariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Abu Bakar akaja. Alipokuja akaingia ndani, akamwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayakinisha kwamba amefariki. Akatoka akaja akasimama akasema, yoyote ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu hai. Yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Kisha akasoma hii aya niliyoisoma, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mjarad wa kuisoma aya hii, Umar ibn al-Khattab asema nikahisi kama aya hii yaanza kushuka. Kwa hivyo ule moto wa kuranda na kutaka kukata watu vitwa ukawa unzimuliwa na kusomwa aya hii, yani kana kwamba yeye alikuwa ameisahau aya hii, amekuja kumbushwa na Abu Bakar. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ishathubutu kwamba amefariki, ni Muhammad Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye Waislamu wampenda sana na wako tayari kutoa roho zao kufidia maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu ambaye wakati kama ule hatakuwa na huzni. Sasa kawaida anapokufa mtu unayempenda, liko jambo jingine lolote linalokushughulisha zaidi ya kushughulika kumtayarisha kumpeleka endako? Wewe ukifiliwa na mtu umpendaye, babako, mamako, mke wako, mume wako, wewe una akili nyingine yoyote zaidi ya yule maiti? Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekaa pale kitandani, ameshafariki. Kina Imam Ali alaihi salam washughulika na kumtayarisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Watu wengine wako katika nyumba waangalia namna ya kumchagua nani atakayeshikilia uongozi wa Waislamu, wakiwemo katika hao Abu Bakar na Umar bin al-Khattab.
Wakawa wao mahali ambapo paitwa Saqifa ndiko walikokutana, kwa sababu wasema walisikia kuwa Waislamu wengine wamekutana maansar, kwamba wasema sasa Muhammad ameshafariki na Muhammad alikuwa katika Muhajirin na sisi ndio tuliowanusuru Muhajirin. Kwa hivyo sasa ameondoka Muhammad, tunataka sisi kushikilia uongozi wa Uislamu. Kwa hivyo akaja Umar akamwita Abubakar, lakini hakumwita Imam Ali alayhi salam. Akamwita, wakenda kule Saqifa kwenda kutagua nani atashika uongozi wa Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki. Sasa kuhusu Saqifa tumezungumza vile vile kwa urefu sana, sitaki tena vile vile kuwapotezea wakati wenu kuyarudia, kwa sababu tulioyakusudia kuyazungumza mwaka huu tutayadhiki, sitaweza kuyafikia kuyazungumza. Lakini kitu kimoja ambacho chaelezwa sana ni fikra wanaopawa Waislamu kwamba uchaguzi huu haukuwa na upinzani na kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni hur, kulikuwa na free and fair election. Fikra wanaopawa Waislamu, Waislamu wakielezwa huelezwa kwamba alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Waislamu wenyewe wakaamua kwamba atakayeongoza sasa ni Abubakar, kisha wakaamua ataongoza Umar, kisha wakaamua ataongoza Uthman, kisha wakaamua ataongoza Ali. Ndivyo tunavyoambiwa. Lakini tunaposoma vitabu tuona haikuwa hivyo. Kuna watu ambao walikuwa wakikumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba nikiondoka mimi Ali ndiye atakayekuwa kiongozi. Ni juzi tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghadir Khum amesimama akatangaza, na hadithi kadha wa kadha, karamu ya ashira wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waikumbuka, na mahali kadha wa kadha ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amerudia mara kadha wa kadha, na watu wako ambao walikuwa wakikumbuka maneno yale. Kwa hivyo wakati ule watu wamekutana, sio kwamba kulikuwa sauti moja, palitokea kutokubaliana na wakapatikana watu ambao walikataa kumbai Abubakar. Kwa hivyo fikra ya kwamba hakukuwa na upinzani si fikra ya kweli. Fikra ya kwamba hakukutumika nguvu si fikra ya kweli. Fikra ya kwamba hamna maswahaba wakubwa wakubwa waliopinga si fikra ya kweli. Moja katika hadithi zilizomo katika Bukhari, Kitabu al-Hudud, yaelezwa na anaeleza ni Umar bin al-Khattab. Yeye Umar bin al-Khattab ndiye anayeeleza haya nitakayowaambia kama yalivyo katika Sahih Bukhari katika Kitabu al-Hudud.
Aeleza kwamba walipokutana katika Saqifa Bani Saida palitokea vurugu, watu kila mmoja kuvuta upande wake. Palipotokea vurugu lile, mmoja katika watu waliokuwa wamesimama sana kupinga alikuwa ni bwana alikuwa akiitwa Saad bin Ubada. Umar bin Khattab, Bukhari yasema, qala Umar thumma nazawna ala Sa'd hatta qala qailuhum qataltum Sa'd bin Ubada faqultu qatala Allahu Sa'da. Haya maneno yasema kwamba Saidna Umar aeleza hapa kwamba baada ya lile vurugu vurugu kutokea, na Saad bin Ubada alikuwa ni mtu mzima tena wakati huo, asema tukamkanyaga kanyaga, tukamtolea maneno makali na kumkanyaga kanyaga, mpaka mtu mmoja akasema mwamuua Saad bin Ubada. Kuonekana lile vurugu vurugu, na ni mtu mzima, alikuwa hana afya nzuri na mgonjwa wakati ule, akaanguka, ikapatokee kumkanyaga kanyaga. Lakini kwa maneno ya Umar bin Khattab kwamba kisha tukamkanyaga Saad bin Ubada. Si mimi semaye, mimi nanukuu tu maneno yaliyotajwa na wanaomkubali Umar. Mmoja mtu akasema kwamba mamuua nyinyi Saad bin Ubada. Faqultu, Umar asema nikasema, qatala Allahu Saada, mwana Mwenyezi Mungu kumuua Saadi, yani nafe Saadi, Mungu amuue. Sasa maneno haya moja kwa moja kwanza yatuonesha kwamba uchaguzi haukwenda kwa amani, palitokea vurugu. Vurugu lililotokea kiasi cha kwamba ataanguka mtu akanyagwe kanyagwe. Lazima kulikuwa na kusukumana sukumana. Na Umar bin Khattab aliposikia watu wasema kwamba yule bwana auliwa, akasema nafe. Sasa picha, hadithi hii yatuonesha picha ya mambo ilivyokuwa. Lakini sasa lililo kubwa zaidi ni nani huyu Saad bin Ubada? Kwa sababu uzito walilotendeka tutauelewa tunapomtazama aliyetendewa. Ni nani Saad bin Ubada? Saad bin Ubada ni ahadun nuqaba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam walipokwenda maansar, watu wa Madina, kusilimu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume alichagua watu wa kuwaongoza wale watu wa Madina wanaporudi kwao, watu 12 wakawa ni katika manukaba, viongozi. Mmoja katika watu hao alikuwa ni Saad bin Ubada. Hiyo daraja yake ya kwanza, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam mwanzo mwanzo wa Uislamu alimchagua Saad bin Ubada kuwa kiongozi wa Maansar. Kisha Saad bin Ubada alikuwa ni katika watu waliopigana vita vya Badr, na mara nyingi sisi tunaoeleza habari za maswahaba tukitaja baadhi ya watu hutolewa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyowatukuza watu wa Badr, watu wa vita vya Badr. Na ni dhambi kubwa sana kuwataja watu hawa kwa ubaya kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Saad huyu ambaye yeye alikuwa katika watu waliopigana vita vya Badr, alikuwa katika watu ambao walimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajara, ambao wametunukiwa pepo moja kwa moja. Saad yumo katika waliombai Mtume katika radhiallahu anhum wa radhu anhu, yumo. Huu ni uzito wake Saad. Kisha mtu huyu ajataka kuuliwa na iwe si lolote na uliwe, mwana wa Mungu kumuua. Sasa Saad ijulikane kwamba ni mtu ambaye hakumtambua Abubakar, alikataa kabisa kumtambua Abubakar, akakataa kumtambua Umar mpaka akafa katika enzi za Umar. Amekufa hakumtambua yoyote katika wawili makhalifa wa kwanza wawili, Saad bin Ubada. Na Saad bin Ubada huyu ndiye yule ambaye Ibn Abbas atueleza kwamba kana li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil mawatini kulliha rayatani. Ibn Abbas atuambia kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vyote alikuwa na beremu mbili, alikuwa na bendera mbili. Ma Ali rayatul muhajirin. Imam Ali yeye alikuwa akichukua bendera ya muhajirin. Wa maa Saad bin Ubada rayatul ansar, na Saad bin Ubada akitukua bendera ya Ansar. Yani katika vita watu hutukua bendera. Sasa daraja ya Saad bin Ubada kwa katika Ansar, yeye ndiye alikuwa akibeba bendera ya Ansar, kama ambavyo Ali bin Abi Talib alayhi salam yeye alikuwa akibeba bendera ya Muhajirin. Kisha Saad bin Ubada huyu imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiomba dua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi imo katika Musnad Ahmad na katika vitabu vya tarjama, akisema Allahumma ij'al salawatika wa rahmatika ala ali Saad bin Ubada. Allahumma, ewe Mola, ij'al salawatik, swala zako, wa rahmatik, na rehma zako zijalie juu ya watu wa Saad bin Ubada. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amuombee mtu namna hii, kisha mtu huyu aje akatae kutambua watu fulani na waliosimama msimamo tofauti wawe ndio walioongoka na yeye awe amepotea. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Amemwombea rehma na amani yeye na watu wake, kisha ule upande aliyoko yeye uwe hakuna rehma na amani. Dua ya Mtume imekwenda wapi? Awe na daraja mwenziwe katika kubeba bendera, awe ni Imam Ali alayhi salam. Yeye abeba bendera ya Ansar, Imam Ali abeba bendera ya Muhajirin. Mtu kama huyo amehudhuria vita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam tangu mwanzo ameonesha imani yake kwake kwa kumtagua ni mmoja katika viongozi 12 wa Ansar. Sasa na huyu alikuja akakataa kumtambua khalifa wa kwanza na akakataa kumtagua khalifa wa pili, pamoja na kwamba alitishwa. Akatoka na mishale yake akasema, sitambui na aliyemume na nifuate, na aliyemume na anifuate, mpaka hii mishale iliyomo humu katika podo yangu mpaka itakwisha yote, na kila mshale na mtu. Saad bin Ubada. Kwa hivyo fikra ya kuwa watu walikubali moja kwa moja, hakukuwa na upinzani, si fikra ya sawa, wala fikra ya kwamba hakukuwa na vurugu si fikra ya sawa. Kwa nini mambo haya yakafinikwa? Tutaeleza katika majlis zijazo inshallah. Na hakuwa ni Saad bin Ubada peke yake, walikuwako na maansar wengi waliokataa na mabani Hashim wote. Abbas bin Abdul Muttalib hakumtambua, Fadl bin al-Abbas hakumtambua, Zubair bin al-Awam hakumtambua, Khalid bin Said hakumtambua, Miqdad bin Amr hakumtambua, Salman al-Farisi hakumtambua, Abu Dharr al-Ghifari hakumtambua, Ammar bin Yasir hakumtambua, Bara bin Azib hakumtambua, Ubay bin Ka'b hakumtambua, na wengine na wengine. Kwa hivyo fikra ya kwamba mambo yalikwenda vizuri si fikra ya sawa. Tukisoma historia tuisome kwa ukweli. Historia ni kuelezwa mambo yalivyotendeka vile yalivyotendeka, kisha ikiwa ziko sababu ya kuzieleza kwa nini yalitendeka vile yaelezwe, lakini isipotolewe ile tarikh historia, mambo yalikuwa hivi yakaambiwa hayakuwa hivi, tutakuwa hatukufanya ukweli, hatukuonesha insaf katika kuiandika tarikh. Tueleze yalikuweko hivi, kisha tueleze sababu zake, kama ambavyo mimi nitaeleza mbele kwa nini mambo yalikuwa hivi yakafanywa hivi. Ndipo tutapata faida ya tarikh tukisoma tarikh kwa namna hiyo. Watu lazima wasome, waelezane, wafahamu. Lakini ukija ukiwaambia watu tu kwa kuwa mambo yalikwenda hakukuwa na wasiwasi wowote, hapo utakuwa hukueleza ukweli wa mambo ulivyokwenda. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa, na watu wakati huo kina Imam Ali alayhi salam wameshughulika na maiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali ni kwamba alipokuja Umar kumwita Abubakar wende Saqifa, kwa nini Imam Ali kuatwa? Wewe ufikiri Imam Ali alikuwa si mtu mdogo, Tueleze zile sababu za kuwatwa yeye. Watu wakenda wakataguana, mtu ambaye alikuwa ni muhimu aweko katika watu waliokuwa muhimu. Imam Ali alikuwa number 1, aweko pale. Kwa nini hata kudokezwa hakudokezwa? Kuambiwa tu Sheikh, kuntokea mambo fulani, sisi tukimbilia huko, wewe bakia hapa uangalie mambo na sisi twenda angalia ya huko. Lakini hakuambiwa. Wao wanshughulika na Bwana Mtume huku, ndio Bara yuwaja awaambia jamaa, mnao habari mambo yankwisha hivi. Palikuwa na kuu, palikuwa na mapinduzi. Kwa nini kufanywa haraka ya namna ile? Imam Ali tu ndiye alikuwa akimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao siku zote wako karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliwapotea huzuni yao, wakenda wakashughulika kuangalia uongozi, wakamwata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashughulikiwa huko. Lakini ilikuwa mpango ni ule ule ulioanza tangu mwanzo wa kuzuia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asitoe wasia wake, kama ambavyo aliyoyasema yakaanza kupawa taawili ya kuyapotoa. Sasa hiyo ndio hali ilivyokuwa, na watu wakashika uongozi na mambo yakaendelea. Lakini baada ya kumtenga Imam Ali alayhi salam, hayakuishia hapo. Kuna mambo yamefanywa, na tumesema mara nyingi sisi katika majlis zetu hizi kwamba si sawa kwamba tuyanyamaze yaliyofanywa nyuma na maswahaba. Nitaeleza katika majlis zijazo inshallah namna gani hii lugha sasa itumiwao sasa, huja zinazotumiwa za kueleza kwamba maswahaba tusiwataje, tusiwadare. Siku hizi wana msemo huu, masikia sasa hivi huku Bosnia wameshikwa wale askari wa United Nation, wamefungwa mule mahali ambamo yaogopwa NATO watashambulia. Sasa katika lugha ya kisiku hizi waita kwamba wale ni ngao ya binadamu, human shield. Yani wawaweka wale watu ambao wawapenda, wasema usiwapige, ukipiga hapa upatakapo wewe tumewaweka hawa, utawaua na hawa. Kwa hivyo sasa NATO wakipiga zile sehemu walizosema watapiga, watashambulia, na askari wa Umoja wa Mataifa wako pale, lazima watawaua wale. Kwa hivyo lazima sasa wajizuie, wasipige pale kwa sababu wasije wakawaua wale askari wao. Kwa hivyo ni human shield. Sasa katika historia vile vile sisi kuna mambo ambayo yametendeka na hakuna ndia ya kutuzuia sisi kuyazungumza yale, ila tutishwe kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo ya watu hawa yasizungumzwe. Na Bwana Mtume ametishia sana kwamba mwenye kuwataja watu hawa kwa walioyatenda yuko katika hatari. Lakini bahati nzuri, alhamdulillah, wanazuoni wa hadithi wametuwekea kanuni za kupimia hadithi, na zote hadithi za kuzuia watu kutaja yaliyofanywa na masahaba kwa kanuni za mustalahul hadithi ni za uongo, na tutazionyesha insha Allah. Watu wamepokea hadithi kwa watu ambao hawakukutana nao, watu wamepokea hadithi ambao wakubaliwa ni waongo, Watu wamepokea hadithi ambao wajulikaniwa wasahulivu, kisha zile ndizo hadithi zilizotumiwa kutumia human shield, kutumia masahaba ndio kinga ya kuzuia Waislamu kujinufaisha na historia kwa yale yaliyotendeka nyuma. Hii ndiyo hali ilivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, kundi lishughulika na kumzika, kundi la shughulika na uongozi. Uongozi ukapatikana. Bin Adam siku zote nyinyi mwaona humu katika nchi zetu, mwasikia watu huhongwa mapesa, kisha wakakatwa maguu kwa kuzuiliwa zile pesa. Moja katika silaha kubwa, mwanadamu ukimfungia tundu ya riziki unamdhoofisha. Sasa katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoipanga mwenyewe ni kwamba ameweka namna ya Waislamu kusaidiana kimali, kifedha. Tumehimizwa tutoe sadaka, tumehimizwa tutoe zaka, kuwasaidia wale katika sisi ambao hawana hali nzuri, na huu ndio kujenga udugu. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba atufahamishe sisi kwamba katika hizi zaka na hizi sadaka, wao watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hawafai kuzipokea. Watu wa damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hawafai kupokea zaka na sadaka. Je, ina maana kwamba watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna maskini? Sisi leo katika wakati wetu sisi tunaoamini kwamba ni damu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masharifu, hawa watu waitao masharifu ndio damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao kwa mujibu wa amri ya Bwana Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba wasipokee sadaka, wasipokee zaka, wasipawe. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kubishana kwetu sisi ikiwa tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndio sasa hakuna masharifu maskini. Nyinyi hamuoni masharifu maskini humu mwetu? Hakuna masharifu wenye dhiki humu mwetu, hata miji mingine. Na huko nyuma vile vile walikuwako. Sasa Mwenyezi Mungu aliwafanyia mpango gani? Basi ashawanyima wao, maskini wengine wapawe zaka, maskini wengine wapawe sadaka, ela masharifu. Kisha amewaelekeza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la, hawa nitawaekea fungu lao, nitawaekea kitu chaitwa khums. Fungu lao litakuwamo katika khums. Imetajwa katika wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusahu. Aya ile katika wa'lamu, khumusahu ndio khumsi ile, yani 20% ya savings zako na faida zako itawekwa fungu ambalo ndani yake mna fungu la kuwatazama masharifu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka ametuachia aya hii ya wa'lamu. Mpaka akiondoka yeye duniani, Mwenyezi Mungu hakuteremsha aya nyingine ya kufuta wa'lamu.
Kwa hivyo akiondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waalamu bado wafanya kazi, kwa sababu hatuwezi kuizuia isifanye kazi kama haijakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ishuke aya nyingine ya kusema sasa hakuna tena kuwapa khumsa hawa watu. Lakini mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifariki dunia hakushuka aya ya kuzuia khums. Kwa hivyo ina maana yale ambayo yalikuwa yakitolewa khums na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake yataendelea, kwa sababu wale wenye damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa waendelea. Aliyekufa ni Mtume tu peke yake, jamaa zake hawakufa. Sasa hawa jamaa zake watapawa nini ikiwa hakuna khums? Kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa kwanza akatukua hatua ya kuiondoa khums, ikawa hakuna khums. Suala ambayo Muislamu afaa kuiuliza, khalifa aweza kuvunda amri ya Mungu? Kwa sababu waalamu ni aya ya Mwenyezi Mungu, haikushuka aya nyingine ya kuifuta waalamu. Mtume hakuifuta. Nani mwingine asiyekuwa mtume awezaye kuifuta? Na akiwa ameifuta, ameifuta kwa amri ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Kwa ushahidi gani? Na Mwenyezi Mungu asema, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Jambo limeshakatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hakuna mtu mwingine awezaye kuingia kati. Sasa suala ya kujibiwa ni rahisi, ni Abubakar kama khalifa kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu ana uwezo gani wa kuondoa kitu kilichowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini iwe ni dhambi kubwa kuuliza swali hili? Leo ikiwa Mwenyezi Mungu amesema sadaka ni haramu kwa masharifu, zaka ni haramu kwa masharifu, lakini twawaona masharifu wala zaka wala sadaka, kile ambacho kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani ambaye atakuwa jukumu la kuwafanya masharifu wale sadaka? Kwa sababu hawawezi kukaa na ndaa, walio maskini hawawezi kukaa na ndaa, walichowekewa na Mungu kimeondolewa, wakiomba wala haramu. Lakini inshallah wao watakuwa wanaingia katika famani turra ghaira baghin wala adil fala ithma alayhi. Lakini yule aliyesababisha wao wakalazimika kula haramu, hatufai kuuliza. Lakini masharifu walao haramu hizo ni wale wamkubalio aliowanyang'anya. Masharifu waliomkubali Imam Ali alayhi salam, alhamdulillah, hawana taabu. Masharifu waliomkubali Imam Ali twatoa kwa ridhaa yetu, kwa furaha, kwa kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipenda koa, penda na kilichomo ndani. Ampenda Mtume tu, dhuria zake huwapendi, wampendaje? Shati wampendee na dhuria zake bwana. Ndio na Mtume naye akikesho ukikutana naye atacheka na wewe. Lakini umewakamua, umewatia kwenye kona, Bandhiki tabu, wazunguka na mararuraru, chakula cha matata matata, mpaka wakazungue, mpaka wafanye, kisha mwapiga kelele kwa kuwa wafanya mambo yao. Kwa nini wasifanye? Na walichowekewa na Mungu mumewazuilia. Sasa hii ilikuwa ni hatua moja ya kuwadhiki Ahlubait kiuchumi, kwa sababu watakuwa sasa hawana, kama ambavyo wale waliowakubali wao wakawafuata wao waliwekewa amri kwamba wasipawe. Muawiya alitoa amri kila Shia Ali katika zile senti zitolewazo za dola ya Kiislamu kupawa raia, wale Shia Ali wasipawe, kata majina yao, futa katika register. Ikawa kila mtu ambaye ajulikana kwa kuwa huyu ni Shia Ali, futa, kumkamua. Hizi siku hizi hatuzioni sisi dola hizi, watu ukamuliwa, mtu akabanwa, akapelekewa barua moja tu, akaambiwa wewe miaka 10 ulikuwa hulipi income tax, sasa wadaiwa income tax yako ni hii pamoja na interest. Ukamwangalia mtu sasa anavyotaratamba, yuenda mbio, hajui la kufanya, maanake aona ile nyumba yake ya karata yaanguka. Alikuwa mikito, mijigari mikubwa mikubwa, mikufu mingi mingi katika mikono, masuti mazuri mazuri, mara aona amletwa barua income tax, adaiwa. Sasa aona hii income tax nikilipa yote mimi sina tena kitu, ninakuicha ufalme wote. Sasa atafanyaje? Lazima akapiga magoti, lazima asifu. Sasa ilikuwa ni ile economic strangulation ya Ahlu Bait. Source yao moja ni hii ya khums, funga khums, wakafungiwa khums. Ya pili, hatua iliyotukuliwa ni walichoatiwa pia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwatia Bibi Fatima Fadak, ardhi. Kifika aambiwa na Fadak huwezi kupawa kwa sababu mimi nimempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha ni sadaka. Sisi mitume haturithiwi, tulichokiwata ni sadaka. Mtume huyo huyo ndiye aliyesema hata ukitaka kutoa wasia wa kutoa ile mirathi yako isizidi thuluthi moja, kuwaata watu wako wana nafasi ni bora kuliko kuwaata waomba. Kisha yeye mwenyewe awaate watoto, amwate binti yake aombe, baada ya kuwa anzuiliwa kuomba. Umemsikia nani maneno haya? Mimi babangu hakuna mbia. Kama ilikuwa mimi sifai kupokea kitu hiki, babangu angenambia yeye, mtume angenambia yeye mwenyewe, binti yangu, kaa ukijua mimi nikiondoka upati kitu. Hakuna mbia mimi. Mume wangu Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa karibu naye mno na mwanafunzi wake mkubwa, naye pia hakuambiwa. Maswahaba wengine wote hakuna aliyeambiwa. Hadithi hii umpokee wewe peke yako, hakuna sahaba mwingine aliyesikia. Bibi Fatima auliza, ewe Abubakar, habari hii mtume alikwambia wewe peke yako? Umari hakusikia, Athmani hakusikia, Ali hakusikia, sahaba mwingine yoyote, mwewe tu uliyempokea. Jambo zito kama hili, mtu mmoja tu mtume akwambie wewe tu, kwa kuwa mimi hii fadaksi yangu. Bibi Fatima akakasirika, akateta sana, akatoa hoja zake tumezitaja katika kaseti za nyuma. Akatoa ushahidi wa aya za Qur'ani kwamba mitume warithiwa, akatoa ushahidi wa kwamba kila mtu lazima arithiwe, na akakasirika. Na katika hasira zile hakusema na Abubakar mpaka akafa. Bibi Fatima hakusema naye mpaka akafa. Na alipokufa, kabla hajakufa akahusia kwamba akizikwa Abubakar asiambiwe.
Akifa Abubakar asiambiwe kwa kuwa Fatima amekufa, bala asihudhurie mazishi yake. Fatima huyu ni yule ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema Fatima bad'atun minni, Fatima ni pande, ni sehemu yangu mimi ya mwili. Lolote linalomfurahisha Fatima, mwenye kumfurahisha Fatima amemfurahisha mimi, na lenye kumuudhi Fatima limeniudhi mimi. Limfurahishalo Fatima limemfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, limuudhilo Fatima limemuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana Bibi Fatima ameshaudhika, kuudhika kiasi cha kufunga mdomo asiseme na Abubakar, kiasi cha kuhusia mazishi yake yasiyaone. Na Imam Ali akahakikisha Abubakar hajui, hakuona, akazikwa usiku. Sasa hii hadithi ya Mtume tutaiweka wapi? Khums imeondolewa, alichoatiwa na baba yake kimeondolewa, amewekwa katika hali gani? Hizi ni katika hatua zilizotukuliwa za kuleta pressure, dhaght juu ya ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Sasa haya ni machache yaliyoanza pale, yaliyobakia kwa sababu wakati umeendelea mwingi na leo tumechelewa kuanza. Insha Allahu taala tutaendelea nao kesho. Kwa leo tutakomea hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah tutaanza kama desturi yetu wakati ule ule. Sina safari na inshallah na waahidi sisafiri tena mpaka tumalize inshallah. Na Sheikh Ali namhakikishia inshallah sisafiri tena.
Oh, wacha Khalifa.